Lipo tumaini kwa hayati na marehemu. Ninaamini kuwa umeondoka, ila bado upo uwezekano kwamba unaweza kuishi kama atakuwepo mtu atakayerithi matendo yako. Matendo ni dhamana. Vijiji na majiji vimezima, nchi imepoa, bendera milingoti, bara zima linalia. Dunia imekuwa upweke kwa watu walioona na kutambua dhamana uliyoibeba. Mwili ni mwili tu, mavumbini utarudi. Ndiyo, hilo twalijua, ila mwili ni dhaifu, hautaki kurudi. Hii ni sauti ya mtu aliaye nyikani. Ni nani mtu mume au mke Tanzania mwenye ujasiri ambaye amebeba thamani ya Afrika na Waafrika kama Olusegun Obasanjo, Kabila Mzee, Kwame Nkrumah, Robert Mugabe, Magufuli, miamba ya Afrika? Mwenye uhai nani Tanzania ambaye kwa matendo yake anaweza tena kuaminika na kuteka fikra na mioyo ya Waafrika? Hivi ni nani amebeba kitambaa cha kuwafuta machozi waliao? Da, hapa ndipo inapotambua utofauti kati ya marehemu na hayati. Ni kweli imani pasipo matendo imekufa kabisa. Matendo ni dhamana. Uhai tumekopeshwa tu, tena ni kwa riba, ambayo ni matendo mema yanayobebwa na imani katika Kristo Yesu, hakimu mkuu. Shikamana naye ili uishi hata ukifa. Ni kwake pekee ndipo kuna tumaini lililo bora zaidi, maisha baada ya kifo. Imeandaliwa na Mwalimu Mackems. Mimi ni ya Mungu Alinoti. Dots Connect. In Jesus Trust.